Monica kwa kutuelekeza katika maombi.
Good morning, church.
Hamjambo kanisa?
Good morning.
Hamjambo kanisa?
I trust that you are well
Naamini ya kwamba mu wazima
and that the Lord has done you good.
na Bwana amewatenda mema,
Our God is a good God.
ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema.
The situations may not be good,
Huenda hali isiwe nzuri, bali Mungu wetu ni mwema, ni mwema
but our God is good. He is good, and his mercies endures forever.
na huruma zake zadumu milele.
He changes not.
Yeye habadiliki kamwe.
He is a loving Father.
Yeye ni Baba anayetupenda.
Thank you all of us that came for our prayers.
Tunashukuru kwa wote ambao walifika kwa maombi.
It is important to come for prayers
Ni muhimu kuja kwa maombi, kwa sababu katika maombi
because in prayers, we program our lives.
tunaratibisha maisha yetu, tunaratibisha maisha yetu ya baadaye, tunaratibisha
We program our future. We program. We call heaven down on earth.
ya kwamba tunaita mbingu inashuka,
And we know that lives are changed through prayers.
na tunaamini ya kwamba maisha hubadilika kupitia maombi,
That which you have made known to God,
ya kwamba kile ambacho umefanya kijulikane kwa Mungu,
the Lord is working on it.
Mungu anakishughulikia.
It may not seem like it. It may not seem like he's doing anything.
Huenda ionekane kama hafanyi chochote,
But he is absolutely working on it.
lakini kwa hakika anakishughulikia, kwa sababu Mungu wetu
Because our God, he hears and he answers prayers.
anasikia na anajibu maombi.
He is the one who taught us to pray.
Ndiye anayetufundisha kuomba, ndiye aliyetufundisha kuomba,
He is the one who taught us to pray. And he is the first person to mention prayer in the Bible.
na ndiye mtu wa kwanza kutaja maombi katika Biblia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we want to continue into our Bible study.
Kwa hivyo tunataka kuendelea katika mafunzo yetu ya Biblia,
And in the next few minutes, we just want to get into the Word.
na kwa dakika chache zijazo tunataka kuingia katika neno.
We want to get into the Word because we know that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of the Father.
Tunataka kuingia katika neno, maana tunajua ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Baba.
Jesus told some people that you are in error
Ya kwamba Yesu akamwambia watu wengine, mmekosea,
because you don't understand the scriptures, nor the power of the power of God.
manake hamuelewi maandiko wala nguvu zake Bwana.
It's important to listen to scriptures and also to understand scriptures,
Ni vizuri kusikiliza maandiko na ni muhimu pia kuyafahamu maandiko, manake tusipofanya hayo
because if we don't do that, we shall always be in error.
kila wakati tutakuwa tumekosea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We are in the book of 1 Peter,
Tuko pale katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro na tunashughulikia mstari mlango wa 3,
and we are in chapter number 3. And we have been covering the book of 1 Peter
na tumekuwa tukijifunza kitabu hiki cha Petro, cha waraka wa kwanza wa Petro ambacho kiliandikwa na Petro,
that was written by Peter. Peter is a significant figure
ya kwamba Petro ni mtu aliye na umuhimu sana katika huduma yake Yesu Kristo.
in the ministry of Jesus Christ. It is true he had his flaws,
Ni kweli alikuwa na matatizo yake,
but we see how Jesus dealt with him.
lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu alimshughulikia.
He is mentioned repeatedly.
Ametajwa mara kwa mara.
Even when Jesus resurrects, he says, "Go and tell my disciples
Hata Yesu anapofufuka anasema kwamba nendeni mkaambie wanafunzi wangu na pia Petro.
and Peter." So he's singled out.
Kwa hivyo yeye anaweza kutambuliwa kipekee
So because he is significant.
kwa sababu ana umuhimu.
It is out of his conversation with Jesus
Ni kutokana na malumbano yake na Yesu Kristo
that we get the word church in the Bible.
ambako tunapata kanisa katika Biblia.
And when Jesus asked his disciples, "Whom do men say that I am?"
Na wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake ya kwamba wanadamu wasema mimi ni nani, ni Petro aliyetoa jibu.
It was Peter that gave an answer. Peter gave answers.
Petro alikuwa anatoa majibu.
Sometimes he asked hard questions.
Wakati mwingine aliuliza maswali magumu, aliuliza maswali magumu.
He asked hard questions. One time he asked Jesus, We have left everything.
Wakati mmoja akamuuliza Yesu ya kwamba sisi tumeacha kila kitu, tumeacha kila kitu,
We have left everything. What shall we gain?
ni tutafaidika na nini sisi?
What's in it for us?
Nini kicho chetu?
And we have left everything.
Manake tumeacha kila kitu.
One time he was walking, he saw Jesus walking on the waters.
Wakati mmoja akamwona Yesu akitembea juu ya maji,
And he said, "If it is you, Lord,
akamwambia, iwapo ni wewe Bwana, niite nije.
bid me that I come." And he was told, "Come."
Na akaambiwa njoo.
And he started walking on the waters.
Akaanza kutembea juu ya maji.
And Peter is recorded
Na Petro ameandikika
of praying the shortest prayer in the Bible.
akiwa amefanya ombi lililo fupi zaidi katika Biblia, ombi ambalo ni fupi zaidi katika Biblia.
The shortest prayer in the Bible. He said, Lord, save me.
Anasema, e Bwana niokoe, e Bwana niokoe.
Lord, save me. And even us, we can make those short prayers.
Na hata sisi tunaweza fanya haya maombi mafupi.
One of my favorite authors about prayers
Mwandishi mmoja ambaye nampenda ambaye anaandika kuhusu maombi ameweza kutoa mtasari ama kufuatilia maombi katika Biblia, ombi lililo fupi zaidi na ombi ambalo ni refu zaidi.
has analyzed prayers in the Bible. The shortest prayer and the longest prayer. The longest prayer in the Bible lasts around 8 minutes
Aha, ombi ambalo ni refu kabisa katika Biblia linachukua muda wa dakika kama 8 hivi katika wakati mmoja ama tukio moja.
in a single instance. If you are to read it verbatim, if you are to read word by word.
Hivi wapo utasoma neno kwa neno ya kwamba Petro akasema, e Bwana niokoe.
But Peter, he said, Lord, save me. And we know from the scriptures today, whoever calls upon the name of the Lord shall be saved.
Na tunaelewa kutoka kwa maandiko siku ya leo ya kwamba yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
So in the morning when we come for prayers,
Kwa hivyo asubuhi tukiingia katika maombi,
you may not have those lengthy prayers.
huenda usiwe na hayo maombi mengi marefu.
You may even wonder, what are these guys praying about?
Hata unaweza shangaa hawa watu wanaomba nini, hawajamaliza.
They have not finished. Because you have prayed and yours is like done.
Manake umeomba na kwako ni kama imekamilika.
You send telegrams in heaven.
Oha, unatuma zile nyaraka kule mbinguni, wengine wanatuma barua meme.
Others are sending emails.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And you wonder, don't worry.
Na unashangaa. Usishangae, usiogope,
Fear not, because God answers prayers.
maana Mungu anajibu maombi, yawe marefu au mafupi, yeye anajibu maombi.
Whether they are long or short, he answers prayers. So Peter is an interesting person.
Kwa hivyo Petro ni mtu wa kuvutia,
He's among the disciples that was married. He's one of the disciples that was married.
ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wameoa
And she lived with the mother-in-law.
na akawa anaishi na mamkwe.
When we go to the book of 1 Corinthians,
Tukiingia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
we discover that Peter was traveling with a wife.
tunaelewa kwamba Petro alikuwa anatembea na mkewe,
And Paul mentions it.
na Paulo anataja
And he says that we are bearing one another,
na anasema ya kwamba tunavumiliana moja kwa mwingine,
including the sisters that are with us in ministry,
hata pamoja na dada walio katika huduma na hata Kefa ndugu yetu na mke wake.
and Cephas, our brother, and his wife. Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it is important to know that Peter was a man just like us.
Kwa hivyo ni muhimu kujua ya kwamba Petro alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi, alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi aliyeitwa na Yesu Kristo, na tabia yake ilibadilishwa na jina lake likawa limebadilishwa, akawa mtumishi mwenye nguvu, akawa mtumishi mwenye nguvu.
He was a man just like us, called by Jesus Christ, and his character was transformed, and his name was changed, and he became a powerful minister. He became a powerful minister. So the last few Sundays,
Kwa hivyo Jumapili, juma kadhaa zilizopita
we have gone into 1 Peter chapter number 3,
tumeweza kuwa tukipitia waraka wa Petro wa kwanza wa Petro 3 na hasa mstari wa 8.
and in verse number 8. Verse number 8.
Mstari wa 8, na inasema neno la mwisho, nyinyi wote muwe na nia moja,
And it starts with, finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be cautious, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu na wanyenyekevu, wasiolipa mbaya kwa baya, wala laumu kwa laumu, bali kinyume chake muwe na baraka,
blessing, knowing that you are called to this,
mkijua kwamba mliitwa ili kwa ajili ya hayo, ili mkarithi baraka, ili mkarithi baraka.
that you may inherit a blessing. That you may inherit a blessing. What Peter is giving us here are marks of a mature Christian.
Kile ambacho Petro anatupa hapa ni ishara za Mkristo aliyekomaa, ni alama au ishara za Mkristo aliyekomaa, kwa sababu anaongea kwa kanisa kwa jumla.
Marks of a mature Christian. Because he's speaking to the whole church. He has spoken to men.
Ameongelesha wanaume, ameongelesha wanaume, ameongelesha wanawake,
He has spoken to husbands. He has spoken to wives. But now he says, now finally, all of you, all of you, not pastors only, not men only, not women only, but all of you, all of you.
na kisha anasema hatimaye nyinyi nyote, nyinyi nyote, si wachungaji peke yao, si watu wa kawaida peke yao, si wake peke yao, lakini nyinyi nyote, nyinyi nyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there was no exception.
Kwa hivyo hakuna aliyetengwa,
There's no exception.
hapakuwa wa kuwekwa kando,
That we have to grow to maturity.
ya kwamba yatupasa kukua katika ukomavu,
And we must have the marks of a mature Christian.
na lazima tuwe na ishara za Mkristo mkomavu.
We have covered about being of one mind.
Tumeshughulikia kuhusu nani moja, tumeshughulikia
We have covered about compassion for one another.
kuwa ama kuhurumiana,
We have covered about love as brothers,
kisha tumeshughulikia kupendana kama ndugu, pia wasikitivu, na kisha wanyenyekevu, kuwa na ile hali ya unyenyekevu.
about tender-heartedness, and about courtesy, being cautious. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we have covered all of them.
Na hayo yote tumeyashughulikia, tumetoa maelezo kila mmoja maana yake ni nini, na unyenyekevu ni muhimu pia.
We have explained what each of them would mean. And courtesy is important. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to exercise courtesy,
Lazima tuonyeshe unyenyekevu hata kule barabarani, hata kwa watu.
even on our roads, even with people. Every time we see people on the road,
Kila mara unapoona watu kule barabarani wanapitia magumu,
they are going through stuff. Some are going for weddings.
wengine wanaenda kule katika sherehe za harusi, wengine wanaenda kufanya
Others are running for an interview. Others are going possibly to purchase their first vehicle.
pengine wengine wanaenda kununua gari lao la kwanza,
Others could be running to see somebody in hospital.
wengine wanakimbia kumtazama, kumjulia hali moja aliyo hospitalini,
Could be that others are traveling for a burial somewhere.
na huenda wengine wanaenda kuhudhuria mazishi mahali fulani, na wao waka katika jumuiya na mnatumia njia pamoja na wao.
And they are in the community. And we are sharing the roads with them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And it calls for us to be courteous.
Na inatuhitaji kuwa wanyenyekevu, inatulazimu kuwa wanyenyekevu.
It calls for us to be courteous. And as Christians, this is not a suggestion.
Na kama Wakristo, hii si pendekezo, ni agizo.
It is an instruction. We are expected to be courteous.
Tunatarajiwa kuwa wanyenyekevu, tunatarajiwa.
We are expected. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we are told not returning evil for evil.
Na tunajulishwa kwamba sio kulipa baya kwa baya.
And when we look at this, even with the simplest of examples,
Na tunapotazama haya, hata kwa mifano rahisi sana, hata katika barabara zetu hapa nchini Kenya, unapoendesha gari usiku, unyenyekevu wahitajika,
even on our Kenyan roads, when you are driving at night, courtesy requires that you dim your light for the other oncoming vehicle.
ya kwamba unapunguza mwangaza kwa ajili ya gari lijalo, lakini wakati mwingine wanakosa kukubaliana, na kisha unakubali
But sometimes they fail to reciprocate. And then you agree, return evil for evil. Praise the Lord.
lipisha mabaya kwa mabaya.
You also put on your full lights.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kitaeleweka. And afterwards,
Nitakuzimia mwanga wako. Lakini baadaye unatazama jambo ambalo umefanya, na hili ndilo jambo vile linavyoelezewa.
you look at what you did and how that can be defined. How can we define those actions that we find ourselves doing
Matendo hayo tutaweza kuyaelezaje? Ya kwamba sisi wenyewe tukijifanya wema kwa kuyatenda
in an ordinary normal day?
katika hali ya kawaida, siku ya kawaida, siku ya kawaida ama katika hali ya kawaida.
Ordinary normal day. May the Lord bless us.
Bwana atubariki.
Because we are not only Christians in church.
Manake sisi Wakristo pekee yake kanisani, sisi pia ni Wakristo barabarani, tuko Wakristo hata katika mambo ya biashara.
We are Christians on the roads. We are Christians in the marketplace. What we do where God has placed us,
Mahala ambapo tunafanya nini? Mahala ambapo Bwana ametuweka,
we do it as servants of God.
tunafanya hayo kama watumishi wa Mungu, ya kwamba Mungu ametuweka pale kwa kusudi,
God has placed us there with a purpose, and with a purpose to transform the community.
na kwa kusudi la kubadilisha jumuiya, ya kwamba maisha yetu itahubiri Injili, ya kwamba utavutia watu hata kwa Mungu wetu, hata kwa Mungu wetu.
That our lives will preach a gospel that will attract people even to our God, even to our God. We also covered that we should not return evil for evil.
Kisha tukashughulikia ya kwamba tusilipishe baya kwa baya.
Today we are supposed to start in verse number 9.
Na leo tunafaa kuanza mstari ule wa 9, lakini kinyume chake baraka,
But on the contrary, blessing, knowing that you are called for this,
tukijua kwamba tumeitwa kwa ajili ya haya ili mkaweze kurithi baraka.
that you may inherit a blessing. We have talked about blessings.
Tumeongea kuhusu baraka,
We have known people in our community, and they have said sometimes that they have gone to their parents to seek for a blessing, or parents that are hosting their children that have come for a blessing.
tumewajua watu katika jumuiya yetu ambao wakati mwingine wamesema ya kwamba wameweza kuwatembelea wazazi wao ili kuomba baraka, ama wazazi ambao wamewakaribisha watoto wao ambao wamekuja kuomba baraka.
What is a blessing?
Baraka ni nini?
What is a blessing?
Baraka ni
When those go to the parents to seek for a blessing,
wakati wale wanaondoka kwenda kwa wazazi wao kuomba baraka, je, wanapatiwa kitu?
are they given an item? Are they given an item?
Je, ni kitu ambacho wanapatiwa?
When Bishop was here, he declared words of blessings.
Wakati askofu alikuwa hapa, alitangaza maneno ya baraka na kisha akatoa mfano mzuri sana.
And he gave a very good example. He picked a bottle of water and gave to Reverend Ongeri.
Akachukua chupa ya maji na akampatia kasisi Ongeri, na akamwambia hiyo si baraka, hayo ni maji
And he said, that is not a blessing. That is what I have given you.
But what I shall pronounce is the blessing.
Niliyokupa, lakini takachonena ndicho baraka, ndicho baraka.
Is the blessing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So to bless means to speak life.
Kwa hivyo kubariki na maana kunena uhai, kunena uhai.
To speak life. To bless means to pray good for others.
Kubariki na maana kuombea wengine mema,
To pray good over others.
kuombea wengine mema.
That when you are brethren in church, we are praying good prayers for one another.
Wakati ndugu kanisani tunaombeana maombi mema baina yetu, kuombeana maombi yaliyo mema baina yetu.
Praying good prayers for one another. There is no single time that we should allow ourselves
Hamna wakati hata mmoja ambao turuhusu sisi wenyewe
to find ourselves saying,
tujipate wenyewe tukisema aha, tupate hayo, kwa sababu lazima wakati wote tuombee wengine mema.
Praise the Lord. Because we should always pray good over others. We should release favor.
Lazima tuachilie kibali, lazima tutende
We should act as a channel of God's goodness.
kama njia ya wema wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I say I bless you, it does not necessarily mean that I have given you money.
Ninaposema nawabariki, haimaanishi ati kwamba nawapatia pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Money is good.
Pesa ni nzuri, heri ni anayetoa.
Blessed is he who gives. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But words can bless.
Lakini maneno yanaweza bariki, maneno yanaweza bariki.
Words can bless. And we go back to Genesis 27.
Na narudi pale Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 27 hadi mstari wa 30,
From verse number 27 to verse number 13. We see words that bless.
tunaona maneno ya baraka kubariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the story of Jacob
Hii ni hadithi yake ya Yakobo na Isaka.
and Isaac. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can start from verse number 26
Tunaweza anza pale mstari wa 26 na tuone nini yaliyofanyika.
and see what became. Isaac said to him, "Come near now and kiss me, my son."
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu mwanangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have seen in that verse two things that are significant.
Kwa hivyo tumeona katika huu mstari mambo muhimu ambayo ni mambo mawili yaliyo muhimu.
There is father and there is son, and then there is closeness.
Kunaye baba na kuna mwana. Kisha kuna ile hali ya kukaribiana.
He's told, "Come near to me."
Ameambia kwamba unikaribie mimi.
Praise the Lord. For you to be blessed by a father, you must have a close distance, close relationship.
Bwana asifiwe. Ili ubarikiwe na baba, lazima uwe na ule uhusiano wa karibu.
There must be closeness.
Lazima kuwe na hali ya kukaribiana.
There must be relational.
Lazima pawe na uhusiano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every pastor in Deliverance has a pastor.
Kila mchungaji katika kanisa la Ukombozi ana mchungaji wake, na mchungaji wetu ana mchungaji wake.
And I have a pastor. And I pay my tithes.
Nalipa zaka,
And there are words that he speaks.
na kuna maneno anayoyanena.
There are times I plan to meet him.
Kuna wakati nafanya mipango kukutana naye, anapoingia mjini anapiga simu, mimi niko naweza kuona kupatana nawe saa 5, na kwa sababu si mimi peke yake mwana, lazima nifike kwa wakati,
When he comes to the city, he calls, I'm around. I can see you at 11. And because I'm not the only son, I have to be very punctual because there is another son possibly seeing him at 11:30.
kwa sababu pengine kuna mwanae anayempatana naye wakati wa saa 5:30,
And he speaks words of blessings.
na anatangaza maneno ya baraka, anasema njoo karibu,
He says, "Come near." And then he, because I am a son, he calls me.
na kwa sababu mimi ni mwana, ananiita.
He may not call everybody, but he calls.
Huenda asiite kila mtu, lakini anaita.
In verse number 27, we see something else.
Katika mstari wa 27 tunaona jambo jingine, akamkaribia akambusu.
So he came near and he kissed him. There is importance of following instructions.
Kuna umuhimu wa kufuata maagizo, umuhimu wa kufuata maagizo.
Importance of following instructions. He may have refused to go.
Angeweza kukataa kwenda kumkaribia baba, angekataa.
Come closer to the Father. He may have refused. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He may have come and refused to kiss.
Angekuja na kisha akatae kumbusu, lakini kulikuwa na kusudi
But there was an intention of every instruction the Father had given.
kwa kila maagizo yaliyotolewa na baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the Father knew that he needed to smell
Kwa sababu baba alijua anataka kupata hiyo harufu ya mavazi,
the clothing. He smelled the smell of his clothing.
ya kwamba alinusia harufu ya mavazi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. And now he said, "Surely the smell of my son is like the smell of a field which the Lord has blessed."
Bwana asifiwe. Aha. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Verse number 27.
Mstari ule wa 27. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And then he said, therefore,
Anasema Tazama, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. After you have been called, you have come close, you have followed instructions.
Baada ya kuitwa umeenda karibu, umefuata maagizo, kisha anasema tazama, Bwana asifiwe.
Then now he says, therefore, therefore, praise the Lord, may the Lord give you the dew of heaven and the fatness of the earth
Bwana akupe ya kwamba umande wa mbingu na manono ya nchi
and the plenty of grain and wine.
na wingi wa nafaka na mavuno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was a blessing.
Hilo lilikuwa ni baraka.
That was a blessing.
Hiyo ilikuwa ni baraka.
It was a declared blessing.
Ni baraka iliyotangazwa.
Forget the circumstances, because it worked.
Sahau hali ilivyokuwa, maana ilifanyika, ilifanya.
It worked. He said, may the Lord give you
Inasema ya kwamba Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya nchi
the dew of heaven and the fatness of earth and plenty of grain and wine.
na wingi wa nafaka na mvinyo.
Every blessing that is pronounced has an impact and an effect.
Kila baraka iliyotangazwa ina ushawishi na shinikizo.
If you doubt that, you try it.
Ukiwa na shaka, we jaribu,
Because the opposite of blessing is cursing.
maana kinyume chake baraka ni laana.
You have never had anyone that have gone to seek for a curse.
Haujaisikia mtu yote ambaye ameenda kuomba laana.
It will not work.
Amen.
Praise the Lord. The power of words.
Haitawezekana. Ya kwamba nguvu za maneno,
There is power in words.
kuna nguvu katika maneno.
Reverend Dan preached that.
Aha, askofu ama aha.
I don't want to repeat the sermon of my friend.
Sisi Daniel alihubiri hayo, sitaki kuyarudia. Aha, ujumbe wa rafiki yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there is power in words.
Lakini kuna nguvu katika maneno.
Even when this man was running away, because we know the issue of swindling the blessing of the brother.
Hata wakati mtu huyu alikuwa anapotea, maana tunajua alivyomfanyia hila baraka za nduguye.
He ran away isolated, without property,
Alikimbia bila amali, lakini alibarikiwa.
and he was blessed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And verse number 29, he says, may the Lord give you, go to verse number 29.
Na kisha mstari wa 29,
Let people serve you,
na mataifa na wakutumikie
and nations bow down to you.
na makabila wakusujudie.
Be master over your brethren,
Aha, uwe bwana wa ndugu zako
and let your mother's son bow down to you.
na wana wa mama yako na wakusujudie.
Cursed be everyone who curses you,
Atakaye kulaani na alaaniwe,
and blessed be those who bless you.
na atakaye kubariki abarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see those words that let people serve you.
Unaona maneno hayo ambayo yanasema wacha watu wakuhudumie.
You have had some old parents, when they were not born again, they would even tell that naughty person,
Umesikia wazazi wakongwe wakati hawako wamezaliwa, wameokoka, pengine wangemwambia huyo mtu mtundu
may you never succeed.
ya kwamba usistawi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then they tell you, Niarumirwo.
Kisha wanakwambia alilaaniwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Niarumirwo nĩ ithe.
Alilaaniwa na baba yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you can see that what is manifesting in his life
Maana unaweza ona kile kinachodhihirika katika maisha yake hakiashirii baraka, hakionyeshi baraka,
does not demonstrate blessings. Does not demonstrate blessings. But it demonstrates somebody who is lacking blessings.
lakini kinaashiria mtu ambaye amekosa baraka.
This old man, after calling a son with instructions, he says, let people serve you and nations bow down to you.
Huyu mtu mkongwe baada ya kumuita mwanawe kwa maagizo, anasema, anamwambia kwamba wacha watu wakuhudumie na kisha mataifa ya kusujudia.
So words bless.
Kwa hivyo maneno yanabariki, maneno yanabariki.
Words bless. And we always declare here, and may the Lord bless you, and may the Lord keep you.
Na kila wakati natangaza hapa ya kwamba Bwana wabariki na Bwana walinde.
When you come to this church, you are coming here to be blessed.
Ukija katika hili kanisa, umekuja hapa ili ubarikiwe.
Because we also know that the Lord will bless everybody that we bless.
Maana pia tunajua kwamba Bwana atawabariki kila mmoja atakayembariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord will bless us even when we bless you.
Kwamba Bwana atatubariki hata tunapokubariki, hata tunapokubariki Bwana atatubariki.
Even when we bless you, the Lord will bless us. Because he says that who blesses you will also be blessed in the scriptures.
Aha, manake anasema ya kwamba yeyote atakayekubariki abarikiwe katika maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is the words that transformed his life.
Kwa hivyo ni neno ambalo lilibadilisha maisha yake.
So on the contrary, a blessing.
Hivyo kinyume chake ni baraka.
So words can bless.
Kwa hivyo maneno yanaweza bariki, maombi yanaweza bariki.
Prayer can bless. We read that in Numbers 6:22.
Tunaomba hiyo katika Hesabu 22.
And every time before our service ends,
Na kabla ya ibada yetu kukamilika,
those words that were told to the Lord, to Moses,
hayo maneno ambayo aliambiwa Musa,
that the Lord spoke to Moses saying,
ya kwamba Bwana akamnenea Musa akisema, nena naye Haruni na wanawe, kisha ukisema.
speak to Aaron and his sons, saying, this is the way that you shall bless the children of Israel.
Kisha Bwana akanena na Musa akumwambia, nena na Haruni na mwanawe uambie, Hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor there is a way.
Ambia jirani yako kuna njia.
Tell your neighbor there is a way.
Mwambie jirani yako kuna njia.
There is a way.
Na kuna njia.
So it is to be pronounced.
Lazima kutangaza.
It is vocalized.
Lazima sauti itolewe.
Say to them, not wish, not wish, but say to them in an audible voice that they will hear.
Mtawaambia, sikuwatakia. Sikuwatakia, lakini waambie kwa sauti sikia ya kwamba wataweza kusikia.
Say to them. So blessings can be said.
Waambie. Kwa hivyo baraka zinaweza semwa, waambie.
Say to them. And then verse number 24.
Kisha mstari wa 24 ya kwamba Bwana akubariki na akukulinda,
And may the Lord bless you and keep you, and may make his face to shine upon you and be gracious unto you.
na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And give you peace. We have covered that.
Na kisha akupe amani, na hayo yote tumeshughulikia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Actions also bless.
Kwa hivyo matendo pia hubariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know the story of Joseph.
Tunajua hadithi yake Yusufu.
We may not go back to the scriptures because they are lengthy.
Huenda tusirudi kwenye maandiko maana ni refu, lakini tukitoa tu kwa mtasari maisha yake Yusufu pale Misri,
But if you were to give a summary of the life of Joseph in Egypt, he solved an issue,
ya kwamba aliweza kusuluhisha
a double issue.
jambo maradufu.
He solved a dream
Aliweza kuelezea kuhusu ndoto na kuhusu changamoto ya janga la njaa.
and a famine challenge. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He solved that.
Alishughulika ama alisuluhisha hayo, na tukaona ya kwamba alistawi.
And we see that he was prosperous. To be moved from the prison
Alitolewa gerezani,
to the palace.
akaingishwa kwenye ikulu.
Prison to the palace.
Alitoka gerezani akaingia ikuluni.
A new position in Egypt was created for him.
Nafasi mpya pale Misri iliundwa kwa ajili yake.
Before then, there was no prime minister position.
Mwanzo wake hapakuwa na nafasi ile, lakini wakati huo
But then a position of prime minister was created.
nafasi ya waziri mkuu iliundwa, na yeye akapatiwa
And he was in charge. And he was in charge.
nafasi hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is a blessing.
Kwa hivyo hiyo ni baraka, hiyo ni baraka.
That is a blessing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Abraham was told, I will bless you and you shall be a blessing.
Abrahamu akaambiwa ya kwamba nitakubariki na pia utakuwa wa kubariki.
I will bless you and you shall be a blessing.
Nitakubariki na wewe utakuwa wa kubariki.
So we were called to this.
Kwa hiyo tuliitwa kwa ajili ya haya.
We must be a people that blesses people.
Lazima tuwe watu wa kuwabariki watu.
We must be people that blesses others.
Lazima tuwe watu ambao wanabariki wengine.
Because the moment we bless others,
Manake tukibariki wengine tunapanda baraka.
we are sowing blessings. We are sowing blessings.
Tunapanda baraka.
And in our season of harvest, we shall harvest blessings.
Na katika wakati wetu wa kuvuna tutavuna baraka.
This is our year of double harvest.
Huu ni mwaka wetu wa mvuno maradufu.
And it also worries me
Na kisha inanipitia hofu mimi.
because peradventure, if somebody had sowed bad seeds
Manake pale mwanzoni iwapo mtu alikuwa amepanda mabaya na Mungu hadhihakiwi,
and God is not mocked, whatever a man sows, so shall he reap.
chochote ambacho mwanadamu hupanda atavuna, na kisha uvune.
And then you reap good measure, pressed down, shaken together.
Aha, kiwango kilicho kizuri, kipimo kizuri kilichosindiliwa na kutikizwa pia.
You reap trouble because you have been sowing trouble everywhere.
Aha, utavuna shida. Maana umekuwa ukipanda shida kila mahali.
It worries me. It worries me.
Inanitia hofu, inanitia hofu.
And I pray, oh God, be merciful.
Na naomba Mungu wangu unipe huruma.
We come to your throne of grace that you may show us mercy.
Twaja katika miti yako ya neema ili ukatuonyeshe huruma zako, ili utuonyeshe huruma zako katika jina la Yesu Kristo.
That you may show us mercy in the name of Jesus Christ. Let us practice blessing people.
Wacheni tuwe watu wafanyisha baraka, tuweze watu wakuwa na tabia kubariki watu.
Let us practice blessing people. We had a sermon about this.
Tulikuwa na ujumbe kuhusu haya na tukagundua
And we discovered that there are people who misuse the word blessing.
kuna watu wanatumia vibaya baraka, neno baraka.
Even when you sneeze,
Hata unapopiga chafya,
bless you. Praise the Lord. Maybe you are here.
pengine uko hapa, Bwana akusamehe.
May the Lord forgive you. Praise the Lord.
Amen.
But why do we say it?
Ni kwa nini tunasema Bwana asifiwe?
Praise the Lord. Or we are declaring blessings so that they can enjoy good health.
Aha, bado tunatangaza baraka ili watu wafurahie afya njema.
If that is the reason and purpose,
Na kama hiyo ndio sababu na kusudi, Mungu awabariki.
bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Our mouths can release healing or spread poison.
Kwamba vinywa vyetu inaweza achilia uponyaji ama iweze kueneza sumu.
But God blesses believers
Lakini Mungu huwabariki waumini
so that we can become distributors of the same blessings.
ili tuwe watu wa kueneza wa baraka zile zile, tuwe watu wa kueneza
We become distributors so that we still declare blessings.
ili tukaweze kutangaza baraka, ili tukaweze kutangaza baraka.
You still declare blessings. We should never use our tongues to destroy what God has created.
Tusitumie ulimi wetu kuangamiza kile ambacho Bwana Mungu ameumba,
Knowing that we were called to this.
tukijua kwamba tukielewa tuliitwa kwa ajili ya haya, tukielewa tuliitwa kwa ajili ya haya.
Knowing that we were called to this. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And sometimes we block our next seasons of harvest
Na wakati mwingine tunazuia msimu mwingine wetu wa kuvuna kwa sababu tunalaani watu
because we curse people that God told us to bless.
ambao Mungu alituambia tubariki.
God told us to bless.
Mungu alituambia tubariki.
In the story of Isaac, it's very interesting because after the brothers swindled one another,
Katika hadithi yake Isaka inapendeza. Manake baada ya wale ndugu kudanganya ama kufanyana hila, ya kwamba yule wa kweli alipotokea aliomba na akamuuliza baba,
when the real one appeared, he asked and asked the father, do you have any other blessing
je, una baraka nyingine yoyote ambayo imesalia?
that is left? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, there is a way to bless.
Mwambie jirani yako kuna njia ya kubariki, kuna njia, kuna njia am namna, na ni muhimu
There is a way. There is a way. And it is important for us to seize the moment.
yetu kuweza kutambua nafasi hiyo katika maandiko
In the scripture, Jesus is noted weeping two times.
ya kwamba Yesu ameweza kupatikana akitoa machozi mara mbili
In John 11:35 that we know,
katika Yohana 11:35 ambayo tunajua Yesu akalia
Jesus wept. The story of Mary, Martha, and their brother Lazarus.
pale katika hadithi yake Mary, Martha na ndugu yao Lazaro.
But also, he wept over Jerusalem because they could not understand the time of their visitation.
Lakini pia alililia Yerusalemu, manake hawangefahamu wakati wao wa kutembelewa, lakini akalia.
And he wept. May the Lord help us that we don't lose our visitation time for blessing.
Naomba Bwana tusaidie ya kwamba hatutapoteza wakati wetu wa kutembelewa wa baraka,
That the devil will not delay us.
ya kwamba Ibilisi hatafanya tukawie, ya kwamba Ibilisi hatafanya tukawie,
The devil will not delay us. That our blessing is taken by somebody else.
ya kwamba baraka zetu zinachukuliwa na mwingine.
We know the story of Jacob and Esau
Tunaelewa hadithi yake Isaka na Yakobo na jinsi walivyodanganyana wao wenyewe.
and how they swindled one another. That day, that man tried to get whatever he went to hunt,
Siku hiyo yule kijana alijaribu kwenda kutafuta chochote alichoenda kutafuta, na wanyama wote walikuwa wameficha.
and they were all hidden.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And the mother was cunning,
Na mama akawa mwenye hila
and he organized a deal with this other one.
na akafanya mipango na mtoto huyu mwingine.
I pray that none of us shall lose our blessings.
Naomba ya kwamba hakuna yeyote kati yetu atapoteza baraka zake.
Whatever is destined for us is destined for us.
Chochote ambacho kimeazimiwa sisi, kimeazimiwa kwa ajili yetu, kimeazimiwa ama kimewekwa kwa ajili yetu, tukielewa ya kwamba tuliitwa kwa ajili ya hayo,
It's destined for us. Knowing that we were called to this. That our season when we are called for being blessed,
ya kwamba majira yetu wakati tumeitwa ili tubarikiwe, hatutasikia sauti nyingine ambayo itatuelekeza mahali kwingine.
we shall not hear any other voice that shall lead us elsewhere. We shall be in the right place at the right time, even to receive our blessing.
Utakuwa mahali panapofaa wakati ufaao, hata kupokea baraka zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Salvation for all Christians, we need to remember that it is not just merely an escape from hell.
Wokovu kwa Wakristo wote inatupasa kukumbuka si ya kwamba hii ni njia ya kuweza kuepuka kuzimu.
No, no, no.
La, si njia ya kuweza kuepuka kuzimu, ni zaidi ya hayo.
It's not just escape from hell. It is more than that. And when God tells us that knowing that we were called to this,
Na wakati Mungu anatuambia tukielewa kwamba tuliitwa kwa ajili ya haya,
that means we have to have a Christ-like living.
ina maana ya kwamba lazima tuwe na tabia ama hali ya kuishi kama Kristo.
Christ-like living.
Maisha yetu yawe kama ni yale ya Kristo,
We have been called into Christ-like living.
ya kwamba tumeitwa kuwa na tabia kama yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The issue of calling is important.
Jambo hili ama swala hili la kuitwa ni muhimu na lina umuhimu mkubwa sana.
And it is very significant. You possibly would remember, or you have an experience with this,
Pengine huenda unaweza kumbuka, ama pengine umekuwa na tukio kama hili kuhusu barua za kuita.
about calling letters for high school.
Barua, umepata mwaliko shule ya upili.
Those of us that were in 844,
Wale ambao walikuwa katika ule mfumo wa 844,
we'll have to bring the others up to speed.
lazima tuweze kuwaleta wengine kwa kasi.
There was no compulsory, what do they call, transition.
Hapakuwa na ule mpito wa lazima
That everybody must go.
Kwamba lazima kila mtu aende, iwe ameitwa ama hajapata mwaliko.
whether called or not. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are beneficiaries of prayers we prayed
Nyinyi ni wenye uliofaidika kutokana na maombi tuliyoyaomba,
because it was nasty system.
kwa sababu ulikuwa ni mfumo mbaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we thank God that we survived.
Lakini tushukuru Mungu ya kwamba tuliweza kuishi.
But you remember those letters, and we valued them dearly.
Lakini kumbuka hizo barua, na tulizidhamini sana.
When there is a calling letter, they used to happen in high school, and they also used to happen in the university.
Wakati kuna barua ya mwaliko ilifanyika katika shule ya upili na pia ilifanyika katika chuo kikuu.
You have to wait for your calling letter.
Lazima usubiri barua ya mwaliko.
My dad had two postal addresses,
Babangu alikuwa na sanduku mara mbili.
one in Nairobi, one in Nakuru.
Moja ilikuwa kule Nairobi na nyingine hapa Nakuru.
And I was the key holder for the Nakuru postal address
Na mimi nilikuwa nabeba funguo za sanduku hili la Nakuru, kwa sababu kila mara ningeenda na kutazama, na kila mara tunapata barua ya mwaliko.
because I would always go and check. And every time we get a calling letter, there is a way you are excited.
Kuna jinsi ambavyo unapata mihemko,
Particularly when you are called to that place that you are desiring to go to, that you have received the calling letter.
hasa kama wakati umeitwa mahali pale ambapo ulitamani kwenda, ya kwamba umepata barua ya mwaliko.
Even today, many that have applied for COOPs,
Hata leo wale wengi ambao wameweza kutoa maombi
they are also still expecting their calling letters.
wangali wanasubiri barua ama nyaraka za mwaliko.
When you receive that calling letter
Unapopokea waraka huo wa mwaliko
and tells you that you have to report to this college,
na unaambia kwamba utajiunga na chuo hiki na lazima ufanye taaluma hii,
and then you have to do this course, then you are called to this.
kwa hivyo umeitwa kwa ajili ya hayo.
If you are called to Kiganjo, then you are called to this.
Ukialikwa pale Kiganjo, umeitwa kwa ajili ya haya.
Then you will go there and you see that they are dropouts.
Utaenda pale na utaona kuna watu ambao hawakumaliza,
I'm not sure I was called to this.
na utasema sioni kama niliitwa kwa ajili ya haya,
Okay. We've been in a school that borders barracks.
ya kwamba tumekuwa shuleni ambayo ni jirani ya kambi ya jeshi,
And there was NYS camp around also.
na pia kulikuwa na kambi ya hawa vijana,
And those guys used to wake up very early
na hawa watu walikuwa wanaamka mapema sana,
and run to another hill somewhere
na kisha wanakwea pale mlimani mahali fulani, kisha wanarudi, kisha wanarudi.
and come back and come back. So we used to hear that some of them would drop off
Kwa hivyo tulikuwa tunasikia ya kwamba wengine wangeweza kuondoka,
because they could not endure hardship
manake hawangestahimili ugumu kama askari wazuri wa Kristo, ya kwamba hawangeweza kustahimili mafunzo, wanaondokea.
as good soldiers of Christ. They could not endure the training. They drop out. Those that go to medical schools,
Ambao wanajiunga na shule hizi za utabibu wanaenda kule,
they go there, and after a few days, they are very excited.
na baada ya siku chache wana mihemko, wamejawa na mihemko, wamejawa na mihemko.
They are very excited. Very excited. But one time, they are taken into a surgical table,
Lakini wakati mwingine wanapelekwa katika meza ya upasuaji.
and it has a dead body.
Aha, kisha ina mwili uliokufa.
Kama ni hivyo, acha ikae. Praise the Lord.
Amen.
Some, they get used to that.
Wengine wanazoea hayo,
That even in week 3, they will even come eating their oranges in that room.
hata katika juma la tatu wataingia katika kile chumba wa kila na chungwa, hawana hofu yoyote.
They are not worried now. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They have a name for that body they use.
Ya kwamba wana jina la huo mwili wanaotumia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And now they are used to it.
Na sasa wamezoea, wanaweza furahi.
And they can enjoy. So when God is telling us, knowing that you are called to this,
Kwa hivyo Mungu anapotuambia ya kwamba mkijua mmeitwa kwa ajili ya haya,
remember that you have been called for a specific purpose.
ni vyema kuelewa umeitwa kwa kusudi maalum,
And God has also called us to do this.
na Mungu pia ametuita tufanye haya.
We have been called to forgive.
Tumeitwa tusamehe, tumeitwa katika utakatifu, tumeitwa kuwa na amani
We have been called to holiness. We have been called to peace. To peace and to make peace.
na kufanya amani.
We have been called to blessing.
Tumeitwa katika kubariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Christian standard
Na katika kiwangogezo cha Wakristo
is higher than the culture in the world.
kiko juu zaidi ya tamaduni, ya kwamba vigezo vya Wakristo vimo juu kuliko tamaduni zozote za ulimwengu.
Christian standard is higher than any world culture because we have a superior kingdom.
Manake tuna ufalme ulio mkuu, Tuna ufalme ulio mkuu.
We have a superior Kingdom. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are not supposed to enjoy the status quo
Kwa hivyo hatufai kufurahia hali ya kusawazishwa
and to fit in the society.
na kuweza kuingiliana katika jumuiya ama jamaa.
Remember, Christians were called Christians because they behaved in a certain manner
Kumbuka Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu walikuwa na tabia fulani
that would identify them as Christians.
ambayo ingeweza kuwatambulisha kama Wakristo, ambayo ingewatambulisha kama Wakristo.
That would identify them as Christians. They were called.
Waliitwa, hawakujiita wenyewe.
They did not call themselves. Right now, everybody wants to call himself a Christian.
Sasa hivi kila mtu anataka kujiita Mkristo, hata wanasiasa, na si makosa.
Even our politicians. And it is not bad. We encourage all of them to say that they are born again.
Tunawahimiza wote kusema kwamba wameokoka, maana imani huja kwa kusikia, na haswa kulisikia neno la Mungu.
Because faith comes by hearing, and hearing the word of God. And we know that there is power in words.
Na tunajua kwamba kuna nguvu katika maneno.
Confession brings possession.
Kukiri kunaleta kupokea, ya kwamba akiendelea kukiri
As they continue confessing, the Spirit of God will work a work in them.
ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atafanya kazi ndani yao, na wataanza kuishi wakiwa na mtazamo wa kumtambua Yesu.
Will work a work in them. And they will start living God consciously. They will do things that will glorify God.
Kuna mambo watafanya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we are called to higher conduct.
Kwa hivyo tumeitwa kwa ajili ya kuwa na tabia ya juu, katika tabia ya juu, tukijua kwamba tumeitwa kwa ajili ya hayo,
Higher conduct. Knowing that we are called to this, that we may inherit a blessing.
ya kwamba tuweze kurithi baraka.
We have been called to a higher conduct.
Tumeitwa katika wito ulio wa juu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Peter connects this higher conduct
Na Petro anaunganisha wito huu mkuu na urithi.
with an inheritance. There is inheritance attached.
Kuna urithi uliofungamanishwa nao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Inheritance is a hot issue.
Urithi ni jambo la kali, ni jambo kali.
It's a hot issue. We have many cases that are still in courts
Tuna kesi nyingi kule kotini
that revolve around inheritance.
ambazo zinazunguka katika mambo ya urithi.
People who never worked for anything,
Watu ambao hawakufanya kazi kwa ajili ya chochote kile wanapelekana kule kotini ili kufanyia uamuzi
they take each other to courts for determination of properties that belongs to their fathers.
kwa ajili ya mali ambayo ni ya baba yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even worse immoral, even excessively immoral,
Hata walikuwa wabaya zaidi,
others who are grand and great-grandchildren
ambao ni wajukuu na vitukuu,
that try to outrun each other
ambao wanajaribu kushindana
on inheritance of grandfathers.
katika urithi wa babu yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It even leads to murder.
Hata inaleta mambo ya mauaji.
We had that sad story in one of the villages in the neighborhood.
Tulipata hadithi hiyo mbaya katika kijiji chetu, ya kwamba mtu mchanga,
A young man, just because they want, from the records that were in public domain,
kwa sababu walikuwa wanataka kutokana na mambo yaliyojulikana na umma,
that they wanted the logbook transferred,
walitaka hiki kitabu cheti cha gari kiweze kubadilishwa, wakaua.
they kill. Praise the Lord. They kill.
Wakaua.
How do you do that?
Utafanyaje hayo?
Kenyans are highly litigant people.
Ya kwamba Wakenya ni watu ambao ni wakali ama wakaidi sana.
They have cases.
Wakaidi ama wanapenda haya mama kesi sana.
I know my rights.
Najua haki zangu.
The law is very clear.
Kisha sheria ni bayana.
Praise the Lord. You have heard that somewhere.
Bwana asifiwe. Umesikia hayo mahali fulani.
I know my rights.
Naelewa haki zangu.
The law is very clear.
Na kisha sheria ni bayana.
But this inheritance that Peter is talking about
Lakini kuhusiana na urithi ambao Petro anaongea kuhusu,
is not a worldly inheritance.
sio urithi wa ulimwengu.
It's not a worldly inheritance.
Sio urithi wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is walking in covenant principles
Ni kutembea katika kanuni za maagano ambazo zinatuelekeza katika kurithi baraka.
that takes us into inheriting a blessing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Bitterness every time. Bitterness every time, it destroys peace.
Ya kwamba uchungu wa moyo kila mara unaangamiza amani.
Hatred destroys relationships.
Chuki inaangamiza mahusiano.
Pride, it resists grace.
Kiburi inapinga neema.
It resists grace.
Inapinga neema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But humility
Lakini unyenyekevu
positions every believer for a blessing.
unamweka muumini katika nafasi ya baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Humility, it positions every believer
Unyenyekevu inamfanya mtu, inamweka katika nafasi ya kila muumini katika baraka.
for a blessing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we pray that we may be people that blesses others,
Na tunaomba ya kwamba tutakuwa watu wa kuwabariki wengine ili tukaweze kuenenda katika unyenyekevu
that we may walk in humility. And that requirement of verse number 8 and 9,
na katika kwa hilo letu katika mstari wa 8 na 9 ya kwamba tutaishi hayo, tutaishi kulingana na hayo,
that we shall live it, we shall live it, not only being hearers of the word,
bila kuwa tu watu wa kushikia neno, ila pia kuwa watu wa kutenda neno.
but also doers of that word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in verse number 10, he quotes
Na katika mstari wa 10 anaweza kuwa na akili,
from verse number 10 to verse number 12,
ananukuu katika mstari wa 10 hadi 12
a passage that is in Psalms.
kifungu kilicho katika Zaburi.
He quotes a passage that is in Psalms.
Ananukuu kifungu ambacho nakipata katika Zaburi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He quotes from Old Testament.
Ananakili ama ananukuu kutoka Agano la Kale.
And this tells us several things.
Na haya ama hili jambo linatujuza mambo kadhaa.
Number one, that Peter was reading the existing scriptures.
Jambo la kwanza ya kwamba Petro alikuwa anasoma maandiko yaliyokuweko.
By that time, they only had the Old Testament and the Torah portions.
Kwa wakati huo walikuwa tu na Agano la Kale na kisha vile vitabu vitano vya kwanza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They had the Old Testament.
Walikuwa na Agano la Kale.
And even today when you go to Israel, they have those large scrolls
Na hata leo tukienda kule Israeli wana vile vitabu vikubwa na kisha wanasoma, wanavisoma.
and they read them. They read them with a pointer, with their heads covered and with their hands tied
Aha, wanasoma kwa kilengo, vichwa vyao vikiwa vimefungwa na kisha mikono yao ikiwa imefungwa.
with tefillins. There are things they call tefillins. Praise the Lord.
Aha, hizo vitu.
And they always read.
Bwana asifiwe. Kila wakati wanasoma, wakati wote huo wanasoma.
They have to read the Torah portion
Aha, sehemu ya vitabu hivi vitano vya mwanzo na Zaburi.
and the Psalms.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So Peter was an astute reader.
Kwa hivyo Petro alikuwa ni msomi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to also read the scriptures.
Na yatupasa pia tuwe wasomi wa maandiko.
We need to read the scriptures because the word changes us.
Inatupasa kuwa wasomi wa maandiko kwa sababu neno hutubadilisha sisi.
So he quotes from Psalms 34,
Kwa hivyo nanukuu kutoka Zaburi 34
from verse number 12 to verse number 16.
mstari wa 12 hadi 16.
We go to Psalms 34.
Tuingie pale katika Zaburi 34.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From verse number 12 to verse number 16.
Mstari wa 12.
And it says in Psalms, who is the man who desires life and loves many days that he may see good? Continue. Keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit. 14. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. 15. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. 16. The face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth.
Kwa Kiswahili Biblia inasema ya kwamba ni katika Zaburi 34 tunasoma ule mstari wa 12 hadi 16, yasema: ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na mashikio yake hukielekea kilio chao. Aha, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Aha, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So once we go back to 1 Peter chapter number 3,
Tukiingia pale katika waraka wa kwanza wa Petro 3 kuanzia mstari wa 10,
from verse number 10, you will see that Peter is paraphrasing the same.
utaona Petro anafafanua haya na
And he says that he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil.
anasema ya kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every time the scripture gives a repetition,
Kila mara ambapo maandiko yanarudiwa inaleta hali ya kueleza zaidi, ni hali ya kusisitiza.
it is an emphasis. It is an emphasis. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Repetition is not just an exercise in futility.
Kurudia si jambo tu la bure, linasisitiza, ni jambo ama ni hali ya kusisitiza.
It is emphasis. It is emphasis. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says that he who would love life and he who wants to see good days, let him refrain From evil.
Kisha nasema Biblia inasema ya kwamba naacha na
So let's continue. There is power in tongue.
ya kwamba kuna nguvu katika ulimi,
There is power in what we speak.
ya kwamba kuna nguvu katika yale tuyasemayo,
Because words shape reality.
kwa sababu maneno huelekeza ukweli ama uhalisia.
The scriptures tells us that death and life are in the power of the tongue.
Maandiko yanatuambia kwamba kifo na uhai ama mauti na uhai vimo katika ulimi, uwezo wa ulimi.
And Peter is saying that anyone who wants to see good days,
Na Petro anasema ya kwamba yeyote anayetamani ama kupenda maisha mema,
and I believe that all of us here today,
na naamini ya kwamba sote hapa leo tunatamani kuona siku njema, tunatamani kuona siku njema.
we want to see good days. We want to see good days. Then there is an instruction here.
Kisha kuna agizo hapa,
Let us refrain our tongues from evil.
tunaambia kwamba tuzuie ulimi wetu kutokana na mabaya.
Many people destroy ministries,
Watu wengi wanaangamiza ya huduma, hata ndoa, hata urafiki, hata huduma na hata hatma,
marriages, friendships, ministries, and destinies through uncontrolled speech.
kupitia maongezi ambayo hayaeleweki, bila maongezi ambayo yanaweza kuelekezwa.
Uncontrolled speech. We have to refrain our tongues from evil.
Lazima tuyaache ndimi zetu kutoka kwa mabaya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Evil speech
Ya kwamba ama maneno maovu itakuwa ni pamoja na kusema uongo, kusengenya, hata kule kuragai.
would include telling lies, gossips, manipulation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Constant negativity.
Na kisha kuwe na ile hali ya uhisia.
That is even dangerous.
Hata hii inakuwa ni hatari, kuwa na mawazo ambayo ni hasi.
Constant negativity. We have seen it with Nathaniel in the scriptures.
Tumeiona pamoja na Nathaniel katika maandiko.
Can anything good come out of Nazareth?
Je, yawezekana chochote kilicho chema kitoke Nazareti?
Constant negativity.
Ya kwamba kushikilia mtazamo mbaya wakati nilijua ya kwamba haitawezekana, ya kwamba hata nilipokuwa nilijua, hata nilikuwa tu nangoja.
I knew it will not work. Even when I was there, I knew I was even just waiting. Constant negativity.
Hali ya kuendelea katika mtazamo huu hasi, hata katika maisha yetu binafsi tunakuwa na mtazamo huu hasi,
Even of our own lives. Constant negativity. The way I start feeling this pain on this side,
jinsi mnavyohisi uchungu upande huu moja na hapa,
and then here, then I know that malaria is coming.
kisha naelewa ya kwamba malaria ama ugonjwa wa malaria na kama si leo, najua kufikia kesho ugonjwa ama malaria atakuwa amenipata vizuri.
Malaria is coming. If it is not today, I know by tomorrow. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Constant negativity
Hali ya kuendelea kuwa na mtazamo huu hasi
and profanity, speaking vulgar
na kunena kwa ama pengine kwa dhihaka, na kisha maneno ya kugawanya, maneno ya kugawanya.
and divisive speech. Divisive speech. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, sometimes we pray for breakthroughs, but our mouths sabotage our future.
Wakati mwingine unajua tunaomba kuwa na upenyo, lakini midomo yetu inaharibu maisha yetu ya baadaye.
We pray for breakthroughs when we are speaking to the Father, but when you are speaking to ourselves and speaking to those that are close to us, we sabotage our future.
Tunaomba kuwa na upenyo wakati tunanena na Baba, lakini sisi wenyewe tukijisemesha na kusema na wale walio karibu nasi, tunaharibu ama tunaangamiza maisha yetu ya baadaye.
It is good to note that our tongues oftenly,
Ni vizuri kutambua ya kwamba ndimi zetu mara kwa mara
they reveal our spiritual condition.
zinadhihirisha hali yetu ya kiroho.
Because out of the abundance of the heart,
Maana kutokana na wingi wa moyo kinywa hunena, kinywa hunena.
the mouth speaks. The mouth speaks. So Peter is saying, refrain your tongue from evil
Kwa hivyo Petro anasema ya kwamba mzuie ndimi zenu kutoka kwa maovu,
and his lips from speaking deceit.
na kisha muondoke kusema uongo ama hila.
So deceit is dishonesty.
Kwa hivyo kutokuwa mwaminifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, in English,
Katika tafsiri ya Kiingereza kuna maneno yanayotumika kwa kusema ama kuelezea uongo.
there are those terms that are used. Telling lies, deceit. You will still repeat the same, right?
Udanganyifu ama deceit ni udanganyifu pia.
Deceit. Praise the Lord. So telling lies, deceit, and cheating.
Bwana asifiwe. Kusema uongo na kudanganya si maneno mazuri, si maneno mazuri.
They are not good. They are not good, regardless of the context they are used.
Haijalishi mkutadha yanapotumika.
If anyone comes and tells you about your spouse,
Iwapo mtu yote atakuja na kukuambia kuhusu mwanandoa mwenzako,
and meaning that they told you a lie,
na maanake ama ikimaanisha kwamba walikuambia uongo, lakini walitumia vibaya hilo neno na wakasema ya kwamba mwanandoa mwenzako anakudanganya.
but they misuse that word, and they say, your spouse is cheating on you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It gives you a different meaning altogether.
Inatoa maana iliyo tofauti.
You feel like your heart has skipped a bit.
Unahisi kana moyo wako umetoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the Word is clear.
Lakini neno ni bayana ya kwamba ulimi zetu zisiseme hila, zisiseme hila.
Our lips should not speak deceit. Should not speak deceit. What is it that we speak?
Ni nini hicho tunachokisema kwa rafiki zetu, hata kwa waajiri wetu, hata wanaotufanyia kazi, watu wanaotufanyia kazi, watoto wetu, hao wote, hata katika nyanja za biashara, hata katika nyanja za biashara tunapouza vitu kisha tunamwambia mtu, hata sijainunua kwa hiyo bei.
To our friends, our employers, our workers, our children, all that. Even in the marketplace. Even in the marketplace, when we are selling products and we tell the person, I have not even bought it that price. Praise the Lord.
Amen.
You want to make a profit,
Tunataka kufanya faida na ni sawa, maana tuko katika biashara,
and it is okay because you're in business. But it doesn't require you to fall into another sin of telling another lie.
lakini haikupasi uingie kuanguka katika uongo wa kusema uongo mwingine
I have not even got it at that price.
ya kwamba hata sijaipata kwa hiyo bei, lakini unaelewa ndani yako
But you know within yourselves that you bought it possibly even cheaper.
hata pengine ulinunua kwa bei rahisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's those small lies
Ni udanganyi ama uongo huo mdogo ambao unaongezeka, ambao unafika kusema chochote.
that pile up to now saying anything. Praise the Lord. So we must reject dishonesty, manipulation, hypocrisy, and hidden falsehood.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukatae kutokuwa na wenye haki, uhila, hata kuwa na unafiki, na kisha mambo yaliyofichika ya uongo, uongo ama uongo uliofichika.
Hidden falsehood. God values truth.
Mungu anadhamini ukweli.
God values truth.
Mungu anaudhamini ukweli.
God values truth.
Mungu anadhamini ukweli. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He talks about truth.
Anaongea kuhusu ukweli.
He talks about truth.
Anaongea kuhusu ukweli.
We should be truthful men.
Lazima tuwe watu wa kusema ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because Jesus, his other name is the way.
Kwa sababu Yesu jina lake jingine ndiye njia, jina lake jingine ni ukweli, jina lake jingine ni uhai.
His other name is the truth. His other name is life. So when we don't say the truth, we are telling lies.
Kwa hivyo tunapokosa kusema ukweli, tunasema uongo.
But the Bible tells us who the liar is.
Lakini Biblia inatuambia nani aliye mdanganyifu.
The Bible tells us that the devil is a liar from the beginning.
Biblia inatuambia ya kwamba Ibilisi amekuwa mdanganyifu tangu mwanzo.
When he speaks lies, when the devil speaks lies, he is speaking his native language.
Unapoongea uongo, Ibilisi anaponena uongo, anaongea sauti yake ya kale. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. His native language.
Anaongea lugha yake ambayo ni ya kale.
His natural language is lies.
Katika hali yake ya kawaida lugha yake ni uongo.
So when we speak lies, whom do we copy?
Kwa hivyo tunapodanganya tunamwiga nani?
Do we copy Jesus, who is the way, the truth, and the life?
Tunamwiga Yesu ambaye ndiye njia, ukweli na uzima.
Or do we copy Wainga?
Ama tunamuiga Ibilisi?
Praise the Lord. May God help us that we should always speak the truth.
Amen. Naomba Bwana atusaidie ya kwamba kila wakati tutaongea ukweli, wakati wote tutaongea ukweli.
We should always speak the truth. We'll start with verse number 11 next time
Wakati mwingine tutaanza mstari wa 11 kuhusu kuondoka ama kukaa mbali na ni muhimu.
about turning away. Turning away. It is important to know that there is something called turning away,
Kuna jambo ambalo linaitwa kuondoka ama kuacha, na lazima tulifanye.
and we have to do it. We have to turn away from evil, and then we have to do good.
Lazima tuache mabaya kisha tutende mema.
We have to do good.
Lazima tutende mema.
Good must be done.
Mema lazima yatendwe.
We will talk about that next Sunday, God willing.
Tutaongea kuhusu hayo.
Next Sunday, next Sunday.
Jumapili ijayo hiyo ingine pengine, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Lord, we thank you.
Baba, tukushukuru.